Basi naanza. Okay, habari mtazamaji wangu wa Matukio Live, karibu tena kuangazia ile ambayo ameendelea katika hanga za kimichezo, na leo ni mazoezi ya mwisho ya klabu ya Simba ambao wanaenda kukutana na Al Ahli Tripoli raundi ya pili katika CAF Federation Cup, na hapo naona ni wachezaji wa klabu ya Simba kama unavyomwona Shabalala akiwa anafanya mazoezi yake ya mwisho akiwa anarukaruka akiwa na kocha wao hapa, tunamwona pale anavyopiga piga mipira, bila kumsahau tunamwona pale Kapombe, Shomari Kapombe naye akiendelea na mazoezi akiwa anauchezea chezea mpira akiwa na Ladack Chasambi pamoja na Mohamed Hussein aka Shabalala, na vile vile tunamuona mwamba huyo kweli kweli Jean Charles Ahoua akiwa katika mazoezi kule na akina Deborah Fernandez akiwa anarusha mpira kwa ajili ya kuwakabili Al Ahli Tripoli kwa siku ya kesho mraundi ya pili na kujua nani ambaye anaondoka na nani ambaye anaingia katika hatua ya makundi. Na vile vile kule mbele tunamuona Che Malone Fondoh, beki kabisa, beki kisiki, naye akiwa katika mazoezi yake ya mwisho, na bila kusahau kule mbele tunamuona Kagoma ambaye huyu nyota yake imeanza kuonekana vizuri baada ya mechi aliyocheza kule mjini katika jengo la Al Ahli Tripoli ambapo walitoka kwa sare ya bila kufungana. Na bila kusahau kule tunamuona kocha akiwa anawapa mazoezi ya makipa. Tunamuona kipa Kamara, tunamuona Aishi Manula, tunamuona Ali Salim akiwa katika mazoezi haya ya mwisho kwa ajili ya kuwakabili hawa Al Ahli Tripoli ili waweze kusonga mbele siku ya kesho hapa hapa Benjamin Mkapa, ambao mechi itachezwa mida ya saa 10 kamili alasiri. Tutamwona kocha pale anaenda anachukua mpira huo na kuwarushana sasa, anamrushia Ali Salim na kuwahi na sasa hivi zamu ya Aishi Manula, na tunaona vile vile akiwa na kule mbele Kamara. Hao ni makipa wa klabu ya Simba kweli kweli, ambao makipa hawa wamekuwa wakifanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania na vile vile kuwakilisha vizuri katika ligi ya nje. Na kule mbele tunamuona Joshua Mutale akiwa anapiga mpira na kumpasia Joshua Mutale akipiga mpira, na vile vile tunamuona Jean Charles Ahoua huyu MVP wa Ivory Coast naye akiwa anafanya mazoezi yake haya. Hawa wote ni wachezaji wa klabu ya Simba ambao wanatarajia kuwakabili Al Ahly siku ya kesho hapa Benjamin Mkapa mida hiyo ya saa 10 ili waweze kufuzu. Na kama unaona hapa mbele yangu namuona kocha akiwa ameshika mpira, na kule mbele namuona Jean Charles Ahoua akiwa anazunguka zunguka na mpira na Deborah Fernandez akiwa ameshika shati mkononi akiwa anafanya mazoezi, na vile vile tunamuona kocha pale akiwa anawapa maelekezo haya hawa waweze kufanya hivyo, ili mradi tu hii yote ni kwa ajili ya kufuzu CAF Federation Cup ili waweze kuingia katika hatua ya makundi. Na tunamuona pale Mohamed Hussein akipasiana na Shomari Kapombe, na tunaona kule wanaelekea kule, na bila kusahau kule mbele tunamuona Kagoma akiwa na Deborah Fernandez pamoja na Jean Charles Ahoua wakiendelea na mazoezi, bila kumsahau Che Malone Fondoh kule wakiwa wanapeana mpira na kina Kagoma. Na kule mbele yangu namuona Kibu Dennis akiwa anafanya mazoezi na wenzake ambaye huyu akiwa na kina Awesu ambao hawakupata kwanza kikosi cha kwanza katika mechi iliyopita. Je, tutaona kesho huenda wakaanza nafasi ya kwanza, na pale Jean Charles Ahoua arusha mpira na sasa hapa tunamuona anaendelea kumpiga mpira kwa nguvu kupeleka kwa kocha. Hichi ndio kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinaenda kuwakabili Al Ahli Tripoli hapa hapa Benjamin Mkapa. Na kule mbele tunaona wakirushiana mipira hawa wachezaji, Kagoma pale akiwa na shati mkononi, sijui ikiwa anamaanisha nini, na kiongozi wao, kocha wao wa viungo akiwaeleza jinsi gani ya kufanya huku mazoezi yakiendelea na kutoa mpira kuja huku mbele. Na pale unaona kule kina Che Malone Fondoh akiwa anacheka na akiwa anaelekezana yeye na Jean Charles Ahoua Na kumpa Deborah Fernandez na kumpa Kagoma. Naona pale wanarushiana rushiana tu. Anoa Janches Ahoua anaosha Malon Fondo. Fondo anampa Deborah, Deborah kampiga pale Mtama Che Malone Fondoh. Na huku wakina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wakiwa wanarushiana rushiana pamoja na Ladack Chasambi, hawa watu wenye umri mdogo katika klabu ya Simba ambao wao wenyewe wanajiita kwamba wamesajili vijana kama tunavyoona hapa wakiendelea na mazoezi yao. Ehe, hii ndo klabu ya wanasimba, klabu ya Ubaya Ubwela. Umaliza hapo, wanabadilishana makocha wa viungo. Tunaona wameitwa wote kwa pamoja kama unavyoona hapo mbele, Kapombe Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh, Janches Ahoua, Deborah Fernandez, na kule nyuma kabisa unamwona Awesu Awesu, kina Edwin Balua, Joshua Mutale na kina Ngoma, wote wakiwa wanaelekea kwenye raundi nyingine ya mazoezi ambao raundi ya kwanza wamemaliza. Sasa hivi tunaona wanaelekea katika raundi ya pili na wameitwa huku wanagawana mafungo mafungo kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Sasa tuendelee kuangalia mazoezi gani hapa yanapata, tuendelee kutizama. Wanapewa maelekezo yao na kocha akimwambia kulia kushoto jinsi ya kupiga ule mpira na kuingia katika hivyo vidimbwi vya mazoezi. Tunaona kundi la kwanza kuna Che Malone Fondoh, tunamwona Ladack Chasambi, tunamwona Kagoma, na kundi la pili tunamwona Janches Ahoua, tunamuona wachezaji hawa wa Simba kwa wanaanza hawa kundi la kwanza, na kule kundi la tatu wakiongozwa na Awesu Awesu, na kule mwisho tunamwona Che Malone Fondoh akichukua mpira na kwenda kule ndo akiongoza kundi la kwanza, na kule Mohamed Hussein pale, bila kusahau Valentino Noma, Valentino Mashaka akiwa katika haya mazoezi. Kule makipa wakiendelea na mazoezi yao, Che Malone akiendelea kuwapa maelekezo wakina Ahoua jinsi gani ya kufanya hayo mazoezi, kati kocha anaelezea kama unavyoona wapo mbele jua kali. Malone kama mazoezi yamemshinda hivi kwa namna yake. Kagoma kapatia kama unavyoona hapo.
Up, down, ball. Ball. Down, up. Ahead. Down, up, ball. Ball, up. Up, ball.
Hapa jua kali.